So, leo kwenye Clouds ya Clouds TV tumepata nafasi ya kutembelewa na mtoto mzuri anaitwa Chimah ambaye mimi nimekuwa nikimuona mitandaoni sana na mwisho wa siku leo tunaye. Mambo mzima.
Poa, mzima kabisa.
Kwanza, kitu cha kwanza, kila mtu akikuona, jamani yule mtoto mzuri, mpaka nimemuona Kennedy the Remedy kwa mbale, jamani msalimie huyo dada mzuri, hongera kwa hilo.
Asante, nashukuru sana.
Chimah umekuwa, yani sitaki kusema umekuja leo pap kwamba ndio leo nakufahamu, hapana. Upo kwenye game lakini chini sana. Nimewahi kuona THT na sehemu zingine. Kwa nini ni chini chini hivi Chimah?
Kwa sababu unajua kwenye harakati zetu kuna mambo mengi sana. So mimi naamini mambo ni mdogo mdogo. Kwa hiyo tunapambana ili mradi tupate ukubwa. Kwa hiyo tunaanzia chini ili tupate ukubwa.
Na unajua kuimba, yani unajua kuimba, una melody za kutosha na kila kitu. Mapambano yako unakutana na changamoto za aina gani wakati una kila kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho ili msanii aweze kutoboa?
Changamoto ni zile zile, unajua kupata watu ambao watasimamia muziki wako ili uweze kuwafikia watu kwa wepesi. So tunapambana wenyewe, naamini watu watakuja ili mradi tu uwe na package nzuri, muziki mzuri. Naamini vitu vinakuja taratibu, watu wenyewe watakuja, watajitokeza, wataniamini na mambo yatakuwa sawa. Yeah.
Tupitishe kidogo nyuma kwenye THT, ushapita THT. Ingia yako mpaka sasa, kwa sababu I know, right now sitaki kuamini kama bado uko THT.
Yeah, si, nipo sipo, ile ni familia, kwa hiyo siwezi kutoka.
Tupitishe sasa process yako mpaka kuingia THT ilikuwaje?
Process ilikuwa kubwa sana kutokana, nakumbuka hapo nyuma nilikuwa mimi natoka shule, nilikuwa siendi shule, yani natoka shule nakuja THT. Pia sometimes siendi shule naenda THT. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa na rafiki zangu watano, tulienda kufanya audition THT. Tulipofika hapo tukakutana na Logic. Logic, yes. Tulipokutana na Logic pale tukazungumza zungumza, akasema subirini kuna madam anaitwa Dina aje afanye audition ili muweze kuingia. Kwa hiyo tukasubiria siku hiyo, tumefika, madam akasema mmechelewa. Inabidi mje tena next week Jumamosi ijayo. Nikamwambia haya sawa. Basi mimi na marafiki zangu watano na watano, mimi nilikuwa watano, tuko wanne watano. Tukapanga tukasema Jumamosi tukienda tusichelewe. Kwa hiyo tukafika saa 1. Yeah, tufika pale sasa ndo tunasubiri sasa, tukakutana na Dina Mwasiti na wanafunzi wengine akina Joel Karma. Baada ya hapo sasa tukaanza sasa kila mmoja abidi aimbe. Hatimaye nikapita peke yangu. Wote wakatoka, yes.
Katika wale wote ukabaki peke yako, katika wale yaani wenzako wale wanne wakawa wamepotea.
Yeah, wote wanne nikabaki peke yangu mmoja. Yeah.
Na safari ndo ikaanza hapo sasa ya muziki na kuanza kufanya kazi kadha wa kadha, si ndio?
Ndio, ndio.
Ukiachana na Kero, ngoma ambayo kwa sasa ndo ambayo tunaisukuma, una ngoma ngapi ngapi?
Ngoma ziko nyingi sana. Yaani zipo nyingi sana. Ila zilizotoka ni hizo tatu. Sasa hivi ya Kero, lakini ngoma zipo nyingi nyingi nyingi. Yeah.
Kero, kwa nini Kero?
Kero bwana, Kero hii ni idea ambayo nilitoa kwa rafiki yangu. Rafiki yangu alikuwa na mahusiano na mwanaume wake lakini hayakuwa sawa. Sometimes huwa anatumia muda mwingi kulia, analalamikia, Chimah mwanaume wangu iko hivi, iko hivi. Kwa hiyo nikahisi mbona naweza kupata kitu kwa rafiki yangu. Kwa hiyo nikachukua ile idea nikaivaa, nikamwambia mwandishi wangu Tony, akaniandikia, ndio wimbo ukatoka wa Kero.
Una management?
Hapana, sina.
Unafanya mwenyewe mwenyewe?
Yeah, mwenyewe napambana pia na timu yangu, akina Drama, akina Mari Misayo.
Ngoja ngoja, ukisema team kwa maana ipi? Kwenye team nilikuwa najua ndo kuna management hapo.
Timu ni watu ambao tuna hustle. Yaani watu naweza nikalitaja hili jina. Ni watu ambao tunataka twende. Kwa hiyo tukiona huyu ana jambo lake, tunashirikiana kwa pamoja, tunalisukuma kwa pamoja. Kwa hiyo ndio hivyo tu, as a team tupo ambao hatuna pesa lakini tunataka mtu fulani aende. Kwa hiyo ndio tunapambana wenyewe wenyewe kukamilisha.
Na mnaishi sehemu moja wote ama ikoje?
Hapana, tuishi sehemu moja tofauti, lakini kwa mfano tukitaka jambo letu linafanyika labda saa 1, basi wote tutakuwepo hapo saa 1. Yeah.
Kwa sababu bado upo una hustle, maana yake unafahamu changamoto ambazo mnakutana nazo watoto wa kike ambao bado mpo chini ndo mnatafuta kushine. Mnakutana na changamoto za aina gani hasa?
Changamoto ni nyingi. Hata naamini hata walotoboa huko wamepitia. Unaweza mtu akakutaka, mtu aweze kukusaidia bila ngono. Yaani kwa hiyo tunakabiliana nazo kwa sababu mimi naamini mafanikio huwezi kuyapata kwa urahisi. Inabidi uziface changamoto ili uweze kupita.
Wangapi ushawapa mpaka sasa ili uweze kutoboa? Kwa sababu usharekodi audio, usharekodi video, means hapa katikati kuna mtu ambaye kafikiriwa.
Hapana, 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 hapana. Yaani kwa sababu nimekwambia nao hiyo timu yangu. Kwa hiyo kila kitu tunakifanya, hatuna pesa lakini kama tuna nia ya kufanya jambo tunahangaika, huyu atafanya hiki, huyu atafanya, tunashirikiana. Pia watu ambao tunakutana nao Unajua mtu ukiwa na kipaji, mtu ni rahisi kukusaidia. Hayo mambo mengine wewe labda uyatake. Kwa hiyo tunakutana nazo lakini tunakabiliana nazo.
Na ile sentence ya kwamba producers wanapenda kuwaita studio and then kule studio kule kuna yanayoendelea kule, na ukizingua zingua kurekodi, na umesha rekodi ngoma nyingi sana umesema.
Yeah. Yes, hata mimi niliwahi kukutana nayo, lakini nili sijui nisemeje, lakini nilishakutana nayo. Sikukubali ile hali kwa sababu utatembea na ngapi? Kwa sababu kila mtu anayekuja kwenye maisha yako huwezi kutembea naye. Kwa hiyo mimi niliamini nina kipaji, hata kama asiponisaidia yeye, nitapata mtu mwingine wa kunisaidia. Yaani nilisharekodi nyimbo kabisa kabisa, nikamwambia nipe wimbo wangu, hataki. Nipe wimbo wangu, hataki. Oh, Chima sijui nini, lazima tufanye hichi, najua sijui najua. Kwa hiyo mimi nikamwambia sawa, kama uwezo wa kuirudia hiyo nyimbo mimi ninao. Na pia nina uwezo wa kupata tena nyimbo nyingine nzuri zaidi ya hiyo. Kwa hiyo nikaachana nayo.
Kweli kutoka moyoni unasema.
Yaani kutoka moyoni. Yeah.
Lakini upo katika mahusiano.
Yes, nipo.
Huyo ulienea kwenye mahusiano sio msanii, sio producer, sio mtangazaji, sio hahusiki masuala ya muziki.
Hafanyi kabisa. Hafanyi kabisa mambo ya muziki. Yaani hafanyi kabisa mambo ya muziki.
Na anakusupport kwenye kazi zako.
Yes. Support sana.
Basi sio tu timu yako, kumbe unasapotiwa na watu nje na timu yako pia.
No, yani ananisupport kwa sababu unajua tena, ananisupport kwa sababu ndo nafanya muziki na ashaikubali hiyo hali. Kwa hiyo ananisupport pale anapopaweza.
Wiki iliyopita Jumapili hii hapa ngoma yako ilisikika kupitia top 20 za Clouds FM. Ngoma ya kwanza ikaanza pale pap, Chima huyu hapa Kero, na ukazungumza vitu vingi sana. Ile hali ya kusikika Clouds FM kwenye top 20, ngoma yako pale ndo ikaanza na Mami Baby. Tuizungumzie ile moment.
Kikweli kwanza sikuamini. Wallahi sikuamini. Yaani kwanza nililia. Unajua mimi naamini kuna wasanii wengi sana, wengi sana wanatamani hata wapate hii nafasi ambayo mimi nimeipata. Mimi hii nafasi naiheshimu, naiheshimu sana. Kwanza nilikuwa na watu wengi. Alafu pia kitu ambacho kilitokea nilifanya sikuwa naamini kama nitasikika. Kwa hiyo muda wote nilikuwa nimejikunyata hivi hadi picha nazo. Yaani picha nazo ambazo nimekaa nafikiria kweli itaruka. Yaani nafungulia tu redio nasikia wimbo wangu. Nililia, sikuamini. Pia najiona mwenye bahati. Naona mwenye bahati sana kwa sababu naamini kuna wasanii wengi ambao wanatamani hata hii nafasi ambayo mimi nimepata ya kusikika. Unajua Clouds ni media kubwa sana. Kwa hiyo watu wanasikiliza muda wote. Kuna wasanii wachanga wenzangu na mimi wapo wanatamani wafike hata hapa kuingia tu hapo reception, lakini mimi najiona ni kwamba ni kitu kikubwa sana kwangu na nitakiheshimu na nashukuru sana kwa ile nafasi nimepata.
Mtu akitaka kukupata nje na kukutazama kupitia Clouds TV platform zako zingine, ngoma ya Kero na zingine za kwako nyingi anazipateje?
Wanaweza kuingia YouTube wakasearch Chima, wakasubscribe, wakalike, wakacomment. Napokea mawazo yoyote sababu mawazo yananijenga. Pia wanaweza kaingia Insta page yangu, natumia Chima, Chima TZ. Yes.
Na cha mwisho cha kushare na Tanzania.
Cha kushare cha mwisho kwamba nawashukuru, nawapenda. Pia naomba nitoe shukrani zangu za dhati kutoka Clouds. Na pia naomba wanisupport kazi zangu, wanipokee, wanipe mawazo, wanikosoe kwa sababu naamini kufanya kitu kikosolewa unajifunza. Kwa hiyo napenda sana walivyonipokea, pia nawaomba wazidi kunisupport. Yes.
Si sawa, mimi nakushukuru sana, na anaitwa Chima, mimi naitwa Tei.